Kuzungumza. Wamenipa jibu jepesi sana. Ule mradi ni wenu nyinyi, si tulisaidia. Kama hao wanasema kwamba kuna matatizo ya uendeshaji wa shule hivi sasa, lakini mahitaji makubwa yako kwenye afya, fanyeni, hakuna tatizo. Sisi tusaidia.
Allah. Allah.
Kwa sisi tuendeleze spidi. Tuendeleze spidi, lakini kubwa ni kuwashajiisha Waislamu waweze kuchangia ili tuweze kufikia lengo, na mimi naamini kwamba tunaweza hilo. Tukifanya ile idadi tukaijua, inatusaidia katika maeneo mengi, lakini hasa kuangalia namna ya kutatua hizo changamoto. Huenda leo ni afya, kesho kutwa kawa ni chuo cha ufundi, ili vijana wetu hawa waweze kutoka na elimu ambayo itawawezesha kujiajiri. Tatizo ambalo limetukumba Tanzania ni ile kanuni ya kiuchumi, demand na supply, mahitaji na ugavi. Huko nyuma tulipotokea, watu walikuwa wanasoma kwa mujibu wa mahitaji, na ndio maana mashirika na viwanda yalikuwa yakienda vyuo vikuu kuweza kuwarubuni wanafunzi ili wakimaliza wajiunge na wao. Lakini tukafika mahala sasa vyuo vikuu ni vingi na utoaji wa elimu pia hauzingatii mahitaji. Maana kama wanafaulu wanahitimu wanafunzi 500 sosiolojia, wanafunzi 1000 saikolojia, wanafunzi 3000 political science, wanafanya kazi wapi? Ni lazima wawe barabarani. Ila hatimaye unaweza kupata professional conman, tapeli msomi, anakusomesha mpaka anakuibia. Lakini ipo haja sasa, kweli wewe umemaliza digrii ya sosiolojia, lakini njoo hapa, tuna mafunzo haya fulani, ukiyapata unaweza kufanya kitu fulani. Kamati ya maendeleo ina haja ya kutafakari katika haya. Lakini pia sisi tunasema kwamba sisi uti wa mgongo ni kilimo. Tuangalie uwezekano wa vijana wetu wasiokuwa na kazi kuwaingiza katika miradi ya kilimo chini ya usimamizi mahiri. Tuwaingize katika miradi ya kilimo, na najua wakiingia katika miradi hiyo kwa mujibu wa sera za nchi hii, iko nafasi pia ya kupata misaada ama uwezeshaji ama mikopo, itatusaidia. Maana vijana hawa tunaowaacha acha tu leo, vijana ambao leo ni vijana ndio wazee wa kesho, lakini maisha yatapelekea wawe na vizazi, wawe na familia. Lazima familia hizo zitakuwa na shida, kwa sababu msingi ukiharibika hapa, kinachokuja juu ya msingi pia kipo katika mtihani. Basi kwa kuwa dhuhuri imetimia, nisisitize tu kwamba tushikamane, tuitumie BAKWATA kama senti kubwa inayotukusanya katika yale tunayokubaliana. Maana Waislamu biswaraha wanaweza kuwa na shida katika uendeshaji wa ibada na mambo ya furuhi yaliyo mbalimbali, lakini wote wanakuwa pamoja katika mahitaji ya hospitali, mahitaji ya huduma za kijamii. Basi tujenge umoja huko kwenye maendeleo. Tukimaliza pale, unataka kuweka mkono juu ya kichwa, kifuani, chini ya tumbo, unataka yote unalotaka kufanya, hayo itakuwa ni masuala ya tofauti za kielimu, endelea nayo. Lakini katika hili linalohusu maendeleo ambalo hatuna mgogoro, basi tuwe wamoja, tutengeneze mshikamano ili tuweze kuyafikia maendeleo tunayoyatarajia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, maneno mazuri, maneno mazito. Basi Waislamu, maneno haya yatafakari sana, maneno muhimu sana kwetu. Basi tunamalizia ratiba yetu. Ratiba inasema baada ya mgeni rasmi kuzungumza, kinachofuata ni neno la shukurani na dua itakayoletwa kwetu na mwenyekiti wa MSUTA mkoa wa Shinyanga, lakini pia mjumbe wa kamati hii ya maendeleo, Sheikh Msafiri, karibu tafadhali. Ni vizuri upande kabisa.